Mzabibu TV, come we grow together.
Ibada. Alfajiri, alfajiri, alfajiri. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 3, maandiko yanasema Samueli naye alikuwa amelala ndani ya hekalu la Mwenyezi Mungu karibu na sanduku la agano la Mungu. Taa ya Mwenyezi Mungu ilikuwa bado inawaka, kwani kulikuwa hakujapambazuka. Ilikuwa Samueli amelala katika kanisa la Shilo karibu na sanduku la Mungu, na ilikuwa bado hakujapambazuka. Maana yake ni alasiri, ilikuwa alasiri. Mstari wa 4, ndipo Mwenyezi Mungu akamwita Samueli, naye Samueli akaitika, naam. Kisha Samueli akamwendea Eli. Eli kwa haraka akamwambia, nimekuja kwani umeniita. Wakati Samueli alikuwa mtoto mdogo, alikuwa katika hekalu amelala karibu na sanduku la makano ya Mungu. Kunapo alfajiri, Mungu alikuja, alikuwa anapanda roho ya utumishi ndani yake, alikuwa anapanda, ameleta mbegu, ameleta mbegu ya kutumika, mbegu ya unabii, mbegu ya kuongoza Waisraeli. Mungu amekuja nayo, anataka kuweka kwa Samueli. Ilikuwa alfajiri. Ndio nakwambia alfajiri ni masaa ya kupanda mbegu katika roho ya mtu, katika shamba la kiroho ambayo ni roho ya mtu iliyo ndani. Na shetani kwa sababu anagundua haya, na Mpentekoste hajagundua haya, saa 11, saa 9, saa 10 ndiyo mtu anajikunja, ndiye analala sana, ndiye anang'orota, ndiye anaanza kuota, anaanza kuota wamefukuza yeye kwa nyumba, anaanza kuota wameiba mahindi kwa shamba, anaanza kuota mtoto wake anamtupia mawe. Yaani shetani ako anapanda mbegu ndani ya roho ya mtu, na hii mbegu itakuja wakati itatokea, ni mtu anaanza kusema niliota, si ndoto, ni mbegu inapandwa alfajiri. Iwapo unataka mtoto wako akuwe fulani, unataka maisha yako yakuwe fulani, yakuwe maisha fulani, inafaa utoe sauti yako alfajiri kwa Mungu. Mwambie Mungu, mimi ninajua nilizaliwa katika nyumba ya matope ya mabati 12, lakini kwa sababu nimepata neema yako, mimi sasa Baba, sikia sauti yangu, unipe nyumba mzuri ambayo hiyo nyumba itakuwa na rumu, itakuwa na rumu ya mkeni, itakuwa na rumu ya store, itakuwa na rumu, itakuwa na rumu, hata rumu ya wazimu itakuwa, hata rumu ya yatima na mjane nayo itakuwa pale. Mungu, ninajua nilizaliwa penye wananua sheripi, nilizaliwa penye wananua korokoro mwaka kuanzia Januari mpaka Disemba, lakini kwa sababu nimekupokea Baba, naomba achilia hii vitu ikikuja, hata yatima ako kwa shea, masikini ako kwa shea, hata mjane ako kwa shea. Mungu, nimeleta sauti yangu kwako alfajiri ya leo, utakuwa unapanda. Baada ya kumaliza hiyo maombi yako, unajua kwamba umepanda, basi unachukua sadaka yako. Ndiyo inaitwa kumfanyia Mungu ibada, ibada ya binafsi ya mtu, wewe na Mungu. Lakini Mtu anayekushughulikia yeye aliamka akaenda kwa mganga alfajiri, wako wanapika ramli, wako wanaita jina lako, wanasema mtoto huyu asisome, wanasema huyu mtu yeye biashara isiende, wanasema huyu mtu mwezi huyu akipanda pikipiki itupe yeye kwa karabati, yeye mwaka huu huyu mtu akipanda gari hiyo gari ipande pike yeye chini. Na huyo mwenye anakushughulikia anatoa sadaka, na wewe umejikunja, umejikunja, unalala, unasema niliota ajali. Hujaota, ni mbegu imewekwa. Lakini amka useme, Mungu, katika safari yangu yenye nitaenda, mimi nitaenda na utanipeleka, utanirejesha salama. Mungu, mimi ninakuomba alfajiri ya leo ya kwamba kila mipango yenye adui ananipangia haitamea, haitamea. Ninang'oa kila mbegu mbaya, kila miguu satani, mipango michafu, wetu wanaoiba masomo ya watoto wangu, wanataka kuiba mambo yangu, ninaing'oa, ninaing'oa katika jina la Yesu. Hiyo ni alfajiri, na unamaliza, unatoa sadaka yako. Ha? Umefanya ibada, umeua. Daudi anasema utaisikia sauti yangu alfajiri, utaisikia sauti yangu alfajiri. Wewe unataka wapande magonjwa alfajiri, utalilia Mungu alfajiri ukiwa hospitali. Wewe eti niko naomba, hauko unaomba, ulilala. Kuomba nani kuambia hospitali? Kuomba ni kanisani. Ushaenda ukaomba, unataka kuombea hospitalini. Hiyo si kuomba, umetekwa nyara. Maombi, kila maombi yana maana yake. Samueli alikuwa achalala, akaamka, akaenda, baba umeniita. Eli akasema sijakuita. Akarudi tena, hakulala, alikuwa karibu na sanduku la Mungu. Yaani huyu mtu ni muombezi, ni kijana lakini ni muombezi. Lakini wewe umekaa tu, mimi kijana siwezi omba, lakini simu unaweza kubrowse simu kuanzia saa 6 ya usiku mpaka saa 11. Sasa ndio usingizi na kushika. Ikikushika shetani anakuja, anaanza kupanda. Unaota huko unaiba simu ya mwenyewe. Wameleta mbegu, wameweka ndani yako, utaanza kuwa mwizi. Samueli ni kijana, lakini amelala madhabahuni karibu na sanduku. Roho wa Mungu anakuja, anamuita, anataka kuweka mbegu ndani yake, anasema niko hapa. Lakini kwa kuwa alikuwa hajaelewa mambo ya Mungu, hajaelewa sauti ya Mungu, alikimbia kwa Eli akasema, baba umeniita. Akasema sijakuita. Eli akasema sijakuita. Akamwambia enda, ukisikia sauti sema niko nasikiliza, sema nani? Mungu akanasema na wewe. Mungu akaanza kusema na yeye, akaweka unabii, akaweka ukuhani, basi akaokoa wana wa Israeli. Maombi ya alfajiri, maombi ya alfajiri, sadaka ya asubuhi. Kama Mungu amekubariki, fanya maombi alfajiri, toa sadaka asubuhi kwa ajili ya hatima yako, na Mungu atakubariki. Tutaendelea kipindi kifuatacho, tutajifunza umuhimu wa sadaka ya jioni. Mungu wa Israeli akubariki. Nataka niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu, bariki huu moyo ambao umekusikia. Kuanzia sasa, achilia roho ya maombi ya alfajiri, ukasikie sauti ya huyu wa huu moyo kila alfajiri, na upokee sadaka yake na umwendeshe hadi kwa hatima yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti naomba na kuamini, amen. Barikiwa katika jina la Yesu.
Unasikiliza Mzabibu TV.
TV inayokuelimisha neno la Mungu na kufanya imani yako kuwa mpya kila wakati.